Mambo ambayo inabidi uyazingatie ili uweze kuhakikisha unaishi maisha yasiyo na masumbufu mengi sana, yasiyo na mahangaiko mengi sana, kwa sababu I am telling you the truth, sio design ya Mungu na sio mpango wa Mungu uishi maisha yenye masumbufu sana, yenye mahangaiko sana. Hapana, haikuwa mpango wa Mungu. Lakini kwa nini wengi tunaishi katika haya maisha? Kuna vitu ambavyo tunasahau kuvizingatia. Jambo la kwanza, zimudu hisia zako. Zimudu hisia zako. Wale watu walioko kwenye corporate, walioko kwenye makampuni na mataasisi, mara nyingi nimepata fursa ya kupita kwenye makampuni na mashirika na hata taasisi za kiserikali kuzungumza topic inayoitwa emotional intelligence. Uwezo wa kuzimudu hisia zako, uwezo wa kuzitambua hisia zako na kutambua hisia za watu wengine na kuhakikisha unaboresha mahusiano kwa sababu ya huo uelewa. Sasa ukishindwa kumudu hisia zako, kuna uwezekano utaharibu mahusiano yako na watu wengi. Kuna uwezekano utajibu vitu sehemu ambako hukupaswa kujibu. Kuna uwezekano ukanyamaza sehemu ambako ulipaswa uongee. Kuna uwezekano ukareact tofauti na ulivyopaswa kureact. Kuna uwezekano ukaharibu mahusiano yako ya ndoa, ukaharibu mahusiano yako na watoto wako, ukaharibu mahusiano yako na watu wa ofisini kwako, ukaharibu mahusiano yako na majirani zako kwa sababu unashindwa kuzimudu hisia zako. Learn to manage your emotions and hakikisha unapata emotional au unakuwa na emotional intelligence ya hali ya juu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, jifunze kurelax kwenye maisha. Pata muda wa kurelax kwenye maisha. Kuna baadhi ya vitu vingi tunatumbukia kwenye mahangaiko na masumbufu kwa sababu all the day tuko kwenye move. We are on move 24/7. Tunatakiwa kupumzika. You need to relax. Wakongo wanasema doze doze, pooza pooza, punguza. Hutakiwi kila wakati uko mbio mbio. Kila sentensi ambayo ni maarufu sana sasa hivi ni kwamba muda mchache mambo mengi. Naomba nikwambie, you have to relax. Unatakiwa ku slow down, unatakiwa kupumzika. Kuna nyakati unatakiwa ulale, kuna nyakati unatakiwa uende kwenye unconscious kabisa, ulale upumzike. Kuna wakati ambao unatakiwa utulie, you have your drink somewhere, juice yako, kahawa yako, au una kitabu chako umetulia, unaangalia nature, urelax, kwa sababu mwili wako na akili yako vinahitaji hiyo, ili uviepushe na masumbufu na mahangaiko ambayo yanaweza kukuathiri kiafya au hata kiakili.